Nimechoka. Nimechoka vibaya mno.
Unasalimiwa na Baba Kijacho.
Hey, anasemaje mkwe wangu?
Hana lolote. Eti alikuja nataka kadi langu la kliniki aangalie tarehe.
Ikawaje?
Nikamwambia mwanaume na kadi wapi na wapi? Kama huniamini, twende ndani ukaangalie hili tumbo.
Ehe.
Akaondoka mwenyewe eti msalimie mkwe wangu.
Nikifikiria siku utakapojifungua hata sipati picha.
Ah, mama bwana, nitajifungua salama tu.
Ai, naona chai unaiangalia. Ngoja ninywe chai. Maana nilikotoka njaa inaniuma.
Mwavita, nisikilize. Kwani hapa kuna matatizo gani?
Hakuna tatizo, nimeamua tu.
Hey, babangu umekuja? Karibu babangu.
Ah, asante mama.
Ongea mwanangu, nakusikiliza.
Mama, Mwamvita analazimisha kwenda kujifungulia kijijini. Mimi nimemwambia abaki hapa hapa mjini kwa sababu hapa hapa mjini ndo kuna huduma nzuri. Yeye anang'ang'ania kwenda kujifungulia kijijini. Hivi kweli mama?
Yaani babangu, kuhusu swala hilo tu nimeongea naye sana mwanangu Mwavita, lakini Mwavita hataki kunisikiliza. Ila Mwavita, msikilize mwenzio.
Yaani wewe subiri tu.
Mbona sikuelewi?
Unielewi nini? Mnakela bwana.
Tunakera na nani? Una wala wako huko?
Ah, kumbe ukichemshwa unachemshika eh?
Wewe ndo unachemka. Kama una wala wako umempa ujauzito, uniambie mapema kama amekuvuruga. Samahani.
Shika adabu yako. Umenisikia? Tena jaribu kuwa na adabu.
Unaenda wapi? Mtu mzima ovyo. Lo, una lolote.
Unagu nani?
Naona leo kama tumbo limezidi.
Asa lisizidi mchezo, wewe nione nilivyochoka.
Kweli umechoka. Maana hilo tumbo kuliona kabla.
Ah, nimechoka bwana, ili siku ziishe nishushe huu mzigo.
Hata hivyo miezi imeshaisha. Mwezi wa 9 huo bado siku chache tu.
Inategemea, wengine wajifungua hadi miezi 10.
Na hapa nasubiria tu ripoti yako. Nisikie mtoto bahati mbaya, ingawa utajifungua salama.
Mama bwana, usiongee vibaya.
Kwa ujauzito wako kujitakia, potelea mbali. Nitakuwa na amani nikisikia umejifungua bahati mbaya kuliko nikisikia umejifungua salama. Taumia sana nafsi yangu.
Kwa hii nitajifungua salama. Na kwa hili nimejipanga vyema tu. Tena sitegemei kujifungua zahanati.
Hujanijibu chochote, umekaa kimya.
Hiza, kwa nini iwe mimi na isiwe huyo mke wako?
Huu ni mwaka wa 6 sasa. Hakuna hata iliyoharibika. Ila usijali, kwa sababu ninachokisema namaanisha.
Kwa hiyo una uhakika gani na mimi?
Sijui kwa nini, lakini nafikiria tutafanikiwa tu. Emjaribu kuniamini basi.
Unaweza kuniambia nafasi yangu iko wapi kwako?
Mwamvita, emjaribu kuniamini basi. Na nakuahidi siwezi kukuangusha. Niamini.
Yaani mchele una mimawe, una michuya.
Tumenunua mwenyewe huo. Mama, mimi sitakuwa kama wewe. Nitazaa tu. Tena nitajitahidi kuwasomesha watoto wangu. Maana mimi niko peke yangu. Wao ndio watakuwa ndugu zangu.
Yaani sikutegemea mwanangu kama utakuwa na vituko kiasi hiki. Kuzaa ni majaliwa Mwavita.
Na ndio maana namuomba Mungu anijalie afya na mume mwema.
Hayo uyasemayo yawe ya dhati ya moyo wako kuliko huu mzao ufanyao sasa, pengine itakuja kuwa mbaya kwako.
Jenifa,
Oh, nani?
mimi hapa Mwavita.
Hey, shoga yangu karibu, maana tunajua madeni saa hizi mapema yote. Niambie shoga yangu.
Wewe tena.
Mie wewe. Hey, nipe habari huko utokako vipi? Kwema?
Safi ndugu yangu, lakini nina habari.
Hey, umechoka. Habari gani tena ndugu yangu? Hebu ngoja nikae nikusikize vizuri maana wewe uishiwi. Haya dada, niambie, maana mie ninavyopenda umbea.
Jenifa,
Haya, niambie shoga yangu.
mwenzako nataka nije nikae hapa kwako siku mbili tatu.
He, dada na tumbo hilo.
Kwani lina nini ndugu yangu?
Ukizidiwa mimi nakupeleka wapi?
Ukifika wakati wa kujifungua kabla, mimi nitarudi nyumbani.
Sawa, lakini mama umemwambia?
Bi mkubwa ana shida katika hilo.
Haya, karibu wewe, hata kesho ukitaka kuja wewe njoo ukae.
Nitakuja mwenzangu, nadhani haizidi zaidi ya kesho.
Hata ukitaka kubaki hata sasa hivi wewe baki. Ila ilo tumbo dada.
We niache tu shoga yangu. Niache.
Mbona haraka haraka tena wapi?
Siondoki, naenda hapo uwani mara moja shoga yangu.
Haya ndugu wangu.